Presence is heaven to me.
Presence.
Your presence is heaven to me.
Amen. Before I bring the word, I want to pass an invitation from the father to Pastor Ken,
Kabla nataka kuleta mwaliko kutoka kwa baba yake mzazi Mchungaji Ken,
Elder Peter Muiro.
Elder Peter Mwiru.
He has a retirement service coming Sunday.
Ako na ibada ya kustaafu Jumapili ijayo.
And you know, this family has been very close to us.
Na unajua hii familia imekuwa ya karibu sana kwetu.
So I believe we're going to send a representation because it's on a Sunday.
Kwa hivyo naamini ya kwamba tutatuma ujumbe na pia watu, kwa sababu itakuwa siku ya Jumapili.
So it will be at PCA in Nakuru East Presbytery.
Itakuwa pale PCA Nakuru East Presbytery.
Another thing, coming Thanksgiving, the second Sunday of December,
Jambo lingine, wakati tutakapokuwa na ibada yetu ya shukrani Disemba ya pili ya mwezi wa 10 tarehe 14.
our dress code is gray. Anything with gray.
Aha, vazi, rangi ya nguo tutakazovaa ni grey, kijivu.
So if you don't have one, work on getting one.
Kwa hivyo kama hauna nguo ya grey, tafadhali anza kuitafuta.
Let's make it very, very powerful.
Wacha tuifanye iwe ya kupendeza.
And the same day we have a worship experience in the evening.
Na baadaye tutakuwa pia na ibada ya sifa na kuabudu.
So please be prepared for that.
Tafadhali utayarishike kwa sababu ya hayo.
The Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Please be seated in God's presence. Thank you.
Tafadhali tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Asante.
I thank God so much because of this wonderful day.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku hii nzuri.
God has been very precious to us this month
Mungu amekuwa wa dhamana sana kwetu huu mwezi,
and teaching us very, very important lessons about the principle of waiting upon God.
na akitufunza mafunzo muhimu kuhusu kanuni ya kumngojea Bwana.
I already taught a lot of things last Sunday,
Nilifunza mambo mengi sana Jumapili iliyopita,
and I've been receiving very positive responses from people.
na nimekuwa nikipokea habari nzuri sana kutoka kwa watu.
And I believe even today,
Na naamini pia leo
there is something that God is going to drop in your heart.
ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ataweka ndani ya roho yako.
Please just open up your heart.
Tafadhali fungua moyo wako.
When the Lord is speaking to you,
Wakati Mungu anapokunenea ni kwa sababu anakupenda sana.
it's because he loves you very much. So today I'll be sharing with us about what it means to wait on God.
Kwa hivyo leo nitakuwa nikishiriki nasi inachomaanisha ni nini kumngojea Bwana, inamaanishaje?
What is waiting on God?
Je, kumngojea Bwana kunamaanisha nini?
We want to find out the meaning of waiting on God.
Tunataka kutambua maana ya kumngojea Bwana.
Our key verse is Isaiah 40, verse 30 and verse 31.
Andiko letu linatokana na Isaia 40:30 hadi 31.
And I pray that God is going to speak to us today.
Na ninaomba ya kwamba Bwana atatunenea siku ya leo.
God's word says, even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka.
Verses 31,
Mstari 31.
but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
We have already found that waiting upon the Lord has evidence.
Tumeona ya kwamba kumngojea Bwana kuna ushahidi.
When you are waiting on God, three things must be evident.
Unapomngojea Bwana mambo matatu lazima yaonekane.
Number one, you generate undying strength.
Ya kwanza, unapata nguvu ambayo haichoki, nguvu ambayo haiishi.
Number two, we said elevation and foresight.
Ya pili, tulisema kuinuliwa na pia kuweza kuona mbele.
You will be elevated. Do you know that the eagle is the only bird that is not afraid of storms?
Je, unajua kwamba tai ni ndege peke yake ambaye haogopi dhoruba?
When every bird sees a storm coming,
Wakati kila ndege anapoona dhoruba ikija,
they all scamper away.
wote wanatoroka.
But when the eagle sees a storm,
Lakini tai akiona dhoruba,
he has developed a way of using the storm to go very high.
amepata njia ya kutumia hiyo dhoruba kuweza kupaa juu kabisa.
So when the Lord says that we shall mount up with wings as eagles,
Wakati Bwana anaposema ya kwamba tutapanda juu na mbawa kama tai,
because of waiting upon the Lord,
kwa sababu kumngojea Bwana,
he is saying one of the proofs of waiting upon him is that we shall enjoy elevation. We cannot be intimidated by any storm.
anasema ya kwamba ndiposa tuweze kujua tumemngojea. Ushahidi ni kwamba hakuna kitu kitatutisha, hakuna dhoruba itakayotutisha.
And number three proof is you enjoy an anti-weariness grace.
Na la tatu, unapata neema ambayo haichoki, sio hadhifu.
You don't get tired.
Hauchoki.
There are people who are saying they are tired of prayer.
Kuna watu ambao wanasema wamechoshwa na maombi.
There are people who are saying they are tired of going to church.
Kuna watu ambao wanasema wamechoshwa na kwenda kanisani.
When you are waiting upon God,
Wakati unapomngojea Bwana, hauchoki.
you don't become weary. You are strong.
Uko na nguvu.
You are resilient.
Wewe ni mtu ambaye una ukakamavu.
So what does it mean to wait upon the Lord?
Kwa hivyo kumngojea Bwana kuna maanishaje?
Please understand that waiting is not a waste of time.
Tafadhali elewa ya kwamba kusubiri ama kungoja sio kupoteza wakati.
Waiting is not being stuck.
Kungojea sio kukwama pahali pamoja.
Waiting is not a destiny obstacle.
Kungojea si ati hatima yako imekwamishwa ama imesimamishwa.
Waiting is not a passive state, but a productive time.
Kungojea sio wakati tu wa kukaa bila kufanya chochote, lakini ni wakati ambapo mambo yanaendelea kufanyika.
So number one meaning of waiting upon the Lord
Kwa hivyo maana ya kwanza ya kumngojea Bwana
is trusting that God's timing is better than yours.
ni kuamini ya kwamba wakati wa Mungu ni bora kuliko wako.
When you are waiting upon the Lord, you are essentially trusting that God's timing is better than yours.
Wakati unapomngojea Bwana, unaamini ya kwamba wakati wa Mungu ni bora kuliko wakati wako.
It means that you know that God knows what's best for you.
Inamaanisha ya kwamba wewe unajua Mungu anajua kilicho bora kwako.
It means you understand that his timing is the perfect one.
Inamaanisha unajua wakati wake ndio bora zaidi.
You see, brethren, God gives us the promise.
Unajua Mungu anatupa ahadi,
He also gives us the condition for its fulfillment.
alafu anatupatia masharti ndio ile ahadi iweze kutimizwa.
But God does not give you the timeline.
Lakini Mungu hakupatii ati itafanyika wakati fulani.
Write that down. That is very huge.
Andika haya.
God gives the promise and the condition for its fulfillment,
Mungu anapeana ahadi na masharti ambayo unahitaji kutimiza,
but doesn't give the timeline.
lakini hakuambii ati itafanyika siku fulani wakati fulani.
So men torture themselves by attaching their preferred timelines.
Kwa hivyo wanadamu tunajichosha tukiweka wakati, siku fulani, dakika.
Now this is very serious.
Kwa hivyo hii inamaanisha sana.
So God tells you, I am going to lift you.
Mungu anakuambia nitakuinua.
You shall be great in the land.
Utakuwa mkuu katika nchi.
You are in the year 2025 as you hear this word.
Uko huu mwaka wakati unapolisikia hili neno.
So God says, as you serve me, I'll make you great.
Mungu anasema unapoendelea kunitumikia nitakufanya uwe mkuu.
And then you say you wait upon the Lord.
Alafu unasema nitamngojea Bwana.
1 month passes.
Mwezi mmoja unapita, mambo yanashikamana kabisa.
Things become very complicated. 2 years passes.
Miaka miwili inapita.
You wonder whether he remembers what he said.
Yaani unashindwa Mungu alisahau.
Then you begin attaching timeline.
Alafu unaanza kuweka wakati wako.
By April, I'll be great.
Aprili nitakuwa mkuu.
By December,
Disemba ikifika nitakuwa mkuu sana.
I'll be very great. When the time you attached comes
Wakati muda wako ulioweka ukifika
and God did not do what he said,
na Mungu hafanyi vile alisema, unaanza sasa kuwa na maandamano dhidi ya Mungu.
you begin protesting against God. You begin becoming anxious.
Unaanza kuwa na wasiwasi.
You begin thinking God is powerless.
Unaanza kuona Mungu hana nguvu.
Some of us even doubt the truth of Scripture.
Wengine hata tunapata shaka na maandiko.
Some even change churches
Wengine hata tunabadili makanisa
because they do not understand
kwa sababu hawaelewi
why what God said has not come to pass.
kwa nini kile Mungu alisema hakijatimia.
Waiting upon the Lord means that you are trusting in him,
Kumngojea Bwana inamaanisha kwamba unamwamini yeye,
that his timing is the best.
ya kwamba wakati wake ndio bora zaidi.
So you don't bring your timeline,
Hauleti wakati wako,
you allow his timeline.
wewe unaachilia wakati wake.
Let me tell you, when I first planted the church in Tanzania,
Hebu acha nikwambie, wakati nilipopanda kanisa la kwanza pale Tanzania, niliwaambia watu katika miaka miwili, miaka miwili nitakuwa na kanisa kubwa.
I told people in 2 years, in 2 years, I will have a mega church. I had the faith.
Nilikuwa na imani, nilikuwa na neno,
I had the word. I had the gusto and the enthusiasm.
nilikuwa na nguvu na ukakamavu,
I tell you, I was preaching my heart out.
nilikuwa na hubiri kabisa.
I remember we grew very fast.
Nakumbuka tukakuwa kwa njia ya haraka sana.
I remember in about 6 months, in 6 months we were 120.
Nakumbuka kwa miezi sita tulikuwa tumefika 120.
So I was seeing it's going to happen.
Nilikuwa naona itatendeka.
Then I needed to renew my residence permit.
Alafu nilihitaji kupata permit yangu tena.
I came back to Kenya.
Nikarudi Kenya.
I did not have the fare to go back.
Sikuwa na nauli ya kurudi.
So I stayed for 2 months.
Nikakaa miezi miwili.
When I went back,
Wakati niliporudi nikakuta watu 12.
I found 12 people. I had to start afresh.
Ilibidi nianze tena.
I started afresh.
Nikaanza tena
And I continued.
na nikaendelea.
In 4 years, we were about 600.
Kwa miaka 4 tulikuwa watu 600.
Still a big number, but not a mega church.
Hiyo ni namba kubwa, lakini si kanisa kubwa sana.
So I started getting frustrated.
Nikaanza kupatwa na wasiwasi.
By 6 years, we were around 700, 800 there.
Miaka 6 tulikuwa 700, 800 hapo hapo.
And I was so frustrated.
Na mimi bado nilikuwa miaka miwili imepita, nikaamini Mungu.
2 years have passed. I believed God. And I remember at that time I started feeling burnout.
Na wakati huo nikaanza kusikia uchovu.
I did not get any message when I read the Bible.
Sikupata ujumbe wote niliposoma Biblia.
I told Pastor Grace, I have no revelation.
Nikaambia mchungaji Grace, mimi sina ufunuo, sina neno la kuhudumu.
I have no word to minister. Meanwhile, my pastors are wondering what is wrong with me.
Wachungaji wangu wanashindwa, ni nini kibaya naye?
I'm the fastest growing church there.
Na kanisa linakuwa kwa nguvu.
People are talking about Apostle Paul, Apostle Paul.
Watu walikuwa wanaongea kuhusu Apostle Paul, Apostle Paul.
But that deep down my heart,
Lakini ndani ya moyo wangu
I was seeing I'm delayed.
nilikuwa naona nimecheleweshwa.
I remember Pastor Grace gave me a 1-month holiday. I came to Kenya.
Pastor Grace akanipatia likizo ya mwezi mmoja, nikaja Kenya na nikajificha pahali.
And I hid myself somewhere. No mission.
Hakuna huduma.
Just arguing and protesting against God.
Yaani mimi ninapiga Maandamano dhidi ya Mungu.
I did not want to pray because I was too angry to talk.
Sikutaka kuomba kwa sababu nilikuwa nimekasirika sana, sitaki kuongea.
How many of you have ever gotten so angry that you don't want to talk to God?
Wangapi wamekasirika hawataki kuongea na Mungu?
It's just a few of us.
Yaani ni wachache, wachache wetu tu.
Okay. So I was that angry.
Nilikuwa nimekasirishwa na Mungu hivyo.
After that, God sent me to Lagos, Nigeria.
Baada ya hayo Mungu akanituma pale Lagos, Nigeria.
The Lord ministered to me
Mungu akanihudumia na nikatulia.
and I calmed down. Maybe you need to be calmed down.
Pengine unahitaji kutulia.
I pray that in this service, the Lord will help you understand your timeline is not equal to his timeline.
Naomba katika hii huduma Mungu atakusaidia kuelewa ya kwamba wakati wake sio kama wakati wako.
Waiting upon the Lord means that you trust him.
Kumngojea Bwana inamaanisha unamwamini.
In Ecclesiastes 3 and verse 11,
Katika kitabu cha Mhubiri 3:11
the Bible says very, very clearly, 3 verse 11,
Biblia inasema
he has made everything beautiful in his time.
kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
In his time, not your time.
Kwa wakati wake, sio wakati wako.
That revelation, I tell you, it knocks people down.
Huo ufunuo haukunifikia.
That revelation knocks people down.
Huo ufunuo huwa unabwaga watu chini
Yeah, in his time.
katika wakati wake.
I mean, who wants to wait to be rich?
Yaani nani anataka kungojea eti awe tajiri?
Who wants to wait until you are 50 to get married?
Nani anataka kungojea eti afikishe miaka 50 ndio aolewe?
Even the people who get pregnant, although they know they are supposed to wait 9 months, at 5 months, they already want the baby out.
Hata wale wanaotunga mimba miezi 5 anataka huyo mtoto azaliwe.
Waiting is not a small thing.
Kungojea sio jambo dogo.
Waiting upon the Lord is for the mature.
Kungojea Bwana ni kwa wale waliokomaa.
Waiting upon the Lord is for serious people.
Kungojea Bwana ni kwa watu waliomaanisha.
Those who are not serious cannot successfully wait upon the Lord.
Wale ambao hawajamaanisha hawatamngojea Bwana na alafu wanawiri.
I will show you examples of people who try to wait the Lord and the messes they made in the process.
Nitakuonyesha watu ambao walijaribu kumngojea Bwana na wengine wakafanya makosa.
Number two, meaning of what it means to wait upon the Lord.
Ya pili, maana ya pili ya kumngojea Bwana
It is staying faithful and expectant.
ni kukaa ukiwa mwaminifu na mwenye tarajio.
We have already said waiting is an active participation with God's promise.
Tumesema ya kwamba kungojea ni kufanyisha kazi ukingojea ile ahadi ya Mungu.
So waiting is essentially staying faithful and in expectation.
Ni kukaa ukiwa mwaminifu na ukiwa na tarajio.
You know God will do it,
Unajua Mungu atatenda hata kama hajatenda.
even if he has not done it. You know in his time,
Unajua katika wakati wake atalitenda.
he will do it. Because Joshua 21 verse 45
Yoshua 21:45
confirms that God does not fail in his word.
inahakikisha kwamba Mungu hakosi kulitenda neno lake.
The Bible says, they have failed not out of any good thing which the Lord had spoken unto the house of TurningPoint Church. All came to pass.
Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa ameninena katika habari ya nyumba ya TurningPoint Church, yalitimia mambo yote.
God will do what he told you.
Mungu atatenda alichokuambia.
God will not allow his word to fail.
Mungu hataachilia neno lake lianguke chini.
God will make sure you see what he told you.
Mungu atahakikisha ya kwamba umeona alichokuambia.
In Genesis 21 verse 1.
Katika Mwanzo 21:1,
Oh, I need you to receive this word today.
nataka ulipokee hili neno leo.
Genesis 21 verse 1.
Mwanzo 21:1.
And the Lord visited Paul as he had said. And the Lord did unto Paul as he had spoken.
Bwana akamjia Sara, Bwana akamjia Susan kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Susan kama alivyosema.
The Lord will do to you what he said.
Mungu atakutendea alivyosema.
Oh, can we just stand up 1 minute and read with me this scripture?
Hebu tusimame na tusome hili andiko.
1, 2, 3, go. And the Lord visited Paul as he had said, and the Lord did unto Paul as he had spoken.
As he had said, and the Lord did unto Susan as he had spoken. Amen.
So shall it be.
Iwe hivyo.
So shall it be.
Na iwe hivyo.
Please be seated in the name of the Lord.
Tafadhali tuketi katika jina la Bwana.
So please understand you must stay in expectation.
Kwa hivyo elewa ya kwamba lazima ukae katika tarajio.
There are people who have come to me for prayers.
Kuna watu ambao wamekuja kwangu kwa maombi.
Let me tell you, every time I see your phone,
Wacha nikwambie, kila wakati nikiona simu yako,
my heart beats faster because I'm expecting a testimony.
moyo wangu unapiga haraka haraka, kwa sababu natarajia ushuhuda.
I live in expectation.
Ninakaa katika tarajio.
It may not have come as I expected
Pengine haikuja nilivyotarajia ama vile ulivyotarajia,
or as you expected, but God is not a man that he should lie.
lakini Mungu sio mwanadamu adanganyane.
Oh, you are not listening to me.
Hebu nisikize,
God is not a son of man that he should lie.
sio mwana wa Adamu adanganyane.
He will make good what he told you.
Atatimiza alichokuambia.
Continue waiting upon the Lord.
Endelea kumngojea Bwana.
Continue renewing your strength.
Endelea kuweka nguvu yako upya.
Continue mounting up with wings as eagles.
Endelea kuinuka na mbawa kama tai.
Refuse to get weary, because he will do that.
Kataa kuchoka, kwa sababu atatenda hayo.
So be faithful.
Kwa hivyo kuwa mwaminifu.
There are people who are no longer tithing
Kuna watu ambao hawatoi fungu la kumi tena, kwa sababu ya kutoa fungu.
because after they tithe,
Baada ya kutoa fungu,
they were expected their stores to overflow and lack no space.
walidhani ghala zao zitajaa na zifurike wakose nafasi, lakini wakatoa fungu la kumi na hakuna badiliko.
But they tithed with no change. Stay faithful.
Endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa na tarajio,
Stay expectant. Because God is not a robber.
kwa sababu Mungu sio mwizi.
God is not a user.
Mungu hatumii watu vibaya.
God will not abuse you.
Mungu hatakutumia vibaya.
So waiting upon the Lord means you are staying faithful and you are in expectation.
Kwa hiyo kumngojea Bwana kunamaanisha kwamba wewe unakaa ukiwa mwaminifu na uko na tarajio.
So because you are faithful,
Kwa sababu mwaminifu,
don't engage in activities that would alter God's access to you.
basi usiingie katika mambo ambayo yatafanya Mungu asije kwako.
There are people in the process of waiting upon the Lord.
Kuna watu katika kule kumngojea Bwana
They ruin their chances of receiving what God was to bring.
wanaharibu nafasi zao za kupokea kile ambacho Mungu alikuwa analeta.
So hang in there.
Kwa hivyo wewe jishikilie hapo, endelea kumngojea Bwana.
Continue waiting upon the Lord. Number three meaning of waiting upon the Lord
Ya tatu, maana ya kumngojea Bwana
is relying on God's strength and his wisdom, even when you don't understand why or when.
ni kutegemea nguvu na hekima ya Mungu hata kama hauelewi ni lini na ni kwa nini.
Yes, that is waiting upon the Lord.
Hayo ni kumngojea Bwana.
You are relying on his strength.
Wewe unategemea nguvu yake, unategemea hekima yake,
You are relying on his wisdom. Even when you don't know whether he will come in a day or after years.
hata kama haujui atakuja baada ya siku moja ama baada ya miaka.
You are dependent on God.
Wewe unamtegemea Mungu kabisa.
Waiting on the Lord is, in other words, is absolute dependence on his ability.
Yaani kumngojea Mungu ni kumngojea yeye peke yake na nguvu zake.
You are telling him, only you, God, am I looking unto you.
Unamwambia ni wewe tu peke yako Mungu ambaye ninaangalia.
There is this song that we used to sing years ago.
Kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba miaka mingi iliyopita.
It's only you, my Lord. It's only you. It's only you, my Lord. It's only you, Lord.
It's
only you. Come on, raise your voices.
My It's only you.
It's only you, Lord.
It's only you, my Lord. It's only you.
It's only. So as you wait upon the Lord,
Kwa hivyo unapomngojea Bwana,
you must make God know you don't have a plan B.
unaambia Mungu ya kwamba sina pahali pengine.
You are telling God, it's only you. If you do not come, I'm not waiting for another one.
Unaambia Mungu, usipokuja ujue sina mwingine ninayengojea.
You are literally waiting only upon the Lord.
Yaani wewe umemtegemea Mungu peke yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is Job 14 and verse 14.
Ayubu 14 mstari wa 14 inasema kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Say something very interesting there. Job 14 and verse 14.
Ayubu 14 mstari wa 14.
If a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will wait till my change comes.
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za huduma yangu hadi kufunguliwa kwake kunifikie.
I will wait until my change comes.
Nitasubiri hadi mabadiliko yangu yanifikie.
I will continue waiting upon the Lord
Nitaendelea kumngojea Bwana
until he does it.
mpaka atende.
I will continue trusting in him until I give my testimony.
Nitaendelea kumtegemea yeye mpaka nipeane ushuhuda wangu.
I'm not going to give up.
Mimi sitakata tamaa.
I will rely on his strength.
Nitategemea nguvu zake.
There's a very interesting story in Genesis 15
Kuna hadithi nzuri sana pale katika Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 8 hadi 18.
from verse 8 to verse 18. You can read at your own time.
Unaweza kusoma kwa wakati wako.
But at this time, Abraham had started getting tired of waiting.
Lakini wakati huu Abrahamu alikuwa amechoka kungojea,
And God demanded a sacrifice.
na Mungu akataka dhabihu,
And Abraham offered the sacrifice.
na Abrahamu akatoa ile dhabihu.
Now, I need you to see this picture.
Nataka uone hii taswira.
They are talking with God that I don't understand.
Wanaongea na Mungu ya kwamba Mungu, sielewi, uliniambia nitapata mwana, huyu mwana hajafika.
You told me I will have a son. He's not here yet. Now I'm planning the inheritor will be Eliezer.
Sasa ninapanga atakayenirithi ni Eliezeri.
God tells him, no.
Mungu anamwambia hapana, kile nilisema nilihakikisha.
What I said, I meant it. And God tells him, give me a sacrifice.
Na Mungu anamwambia nipatie dhabihu.
He even tells him what sadaka to give.
Anamwambia ni sadaka gani atakayotoa.
So in the process of Abraham giving the sacrifice,
Katika ile hali ya Abrahamu kutoa dhabihu, Mungu anaondoka.
God goes away. He has offered the sacrifice.
Abrahamu ametoa dhabihu na Mungu hayuko pale.
And God is not showing up. I mean, he asked for the sacrifice.
Mungu aliitisha dhabihu.
What is he waiting for?
Sasa anangojea nini?
I have given my sacrifice.
Nimetoa dhabihu yangu.
Some of you are saying the same.
Wengine wenu wanasema hivyo tena.
God, I've given my sacrifice.
Mimi nimetoa dhabihu yangu.
I have been faithful.
Nimekuwa mwaminifu.
I have continued to serve.
Nimeendelea kuhudumu.
Where are you?
Uko wapi?
What are you waiting for?
Unangojea nini?
Abraham waited until he became sleepy.
Abrahamu alingoja mpaka akaanza kusinzia.
And some of you are already sleeping
Na wengine wetu tumeanza kusinzia kwa sababu umengoja kwa miaka mingi.
because you have waited for years. Some of you have waited for months.
Wengine wamengoja miezi
And you just don't understand why.
na hauelewi kwa nini.
You don't understand when he's planning to show up.
Hauelewi atakuja lini.
Abraham became sleepy.
Abrahamu akaanza kusinzia.
As if that is not enough, vultures began targeting his sacrifice.
Na kama hayo hayajatosha, kunguru wakaanza kutaka kula ile dhabihu yake.
I know some of you, you gave your sacrifice, and after that, you are regretting.
Ninajua wengine wenu ulitoa dhabihu na baada ya hayo unaanza kupatwa na
I should not have given that kind of pledge.
singetoa pledge kama hiyo.
I should have not given that tithe.
Yaani singetoa hiyo fungu la kumi.
The vultures are attacking your sacrifice.
Kunguru wameanza kutaka kula ile dhabihu yako.
Yet it is God who told you to give.
Lakini ni Mungu alikwambia utoe.
But although Abraham was sleepy and tired,
Lakini hata kama Abrahamu alikuwa amechoka na ameanza kusinzia, alipigana na wale kunguru.
he fought back the vultures. He said, my sacrifice belongs to God.
Akasema dhabihu yangu ni ya Mungu.
If when I don't understand, I will rely on his strength.
Hata kama sielewi, nitategemea nguvu zake, nitategemea hekima yake, hata kama sielewi.
I will rely on his wisdom. Even when I don't understand. That is when the Lord came.
Hapo ndipo Bwana alipokuja
And he told him,
na akamwambia,
because you have continued to wait upon me,
kwa sababu umeendelea kuningojea,
I will not just talk about one son.
sitaongea tu kuhusu kijana mmoja mwana, sasa nitaongea kuhusu uzao.
Now I will talk about descendants. Waiting upon the Lord is not a waste of time.
Kungojea Bwana sio kupoteza wakati.
God told him that he will have so many descendants.
Mungu akamwambia utakuwa na uzao,
He even told him they will stay in Egypt for 400 years.
akamwambia watakaa Misri miaka 400.
He told him after that he will go take them out of Egypt and bring them back to that land.
Mungu akamwambia nitaenda niwatoe Misri alafu niwarudishe hapa.
He even told Abraham, as for you, because you've been waiting upon me, you will die at a good old age.
Akarudi akamwambia Abrahamu, kwako wewe, kwa sababu umekuwa ukiningojea, utakufa ukiwa na miaka mingi mizuri.
Continue protecting your sacrifice.
Endelea kukinga dhabihu yako.
As you wait upon the Lord, continue protecting your service.
Unapomngojea Bwana, endelea kuhifadhi huduma yako.
Continue defending your faith.
Endelea kushikilia imani yako.
And lastly, number 4, waiting upon the Lord means resting on his promises.
Na ya nne mwisho, kungojea Bwana ni kupumzika katika ahadi zake.
Resting.
Kupumzika, kupata pumziko.
Now, I know this is one of the most difficult things for many people.
Najua hili ni jambo gumu sana kwa watu wengi.
Resting.
Pumziko.
I remember one time
Nakumbuka wakati mmoja
I went to preach those sides of Kitale, Mount Elgon.
nilienda kuhubiri pande za Mount Elgon pale Kitale.
I was a young man.
Nilikuwa kijana mdogo.
And around that time, there were those ethnic clashes around Mount Elgon.
Na wakati huo kulikuwa na vile vita vya ukabila pale Mount Elgon.
And my mom knew I was there.
Na mama yangu alijua niko hapo.
And she waited and waited for me to come back.
Akaningojea, akaningojea nirudi.
The family became so anxious.
Familia ikaanza kupatwa na wasiwasi.
And they started raising money
Na wakaanza kuchanga pesa
so that I can be announced on radio
ili niweze kutangazwa kwenye redio kama mtu ambaye amepotea.
as a missing person. And while I was still in the mission,
Na wakati nilipokuwa katika ile huduma, Mungu akaninenea.
the Lord spoke to me, hurry up and go home.
Akaniambia fanya haraka, rudi nyumbani.
I didn't know why.
Sikujua kwa
So I rushed out of the mission field
nikatoka kutoka kwa ile huduma na nikaja nyumbani.
and I came home. And mom started crying and was so happy and so forth.
Mama yangu aliniona akafurahi, akaanza kulia.
So I asked her, why are you so anxious and all this?
Nikamuuliza, kwa nini uko na wasiwasi sana?
I asked her, were you not praying for me?
Yaani wewe huko unaniombea?
She said, every day I've been praying.
Akasema kila siku nimekuwa nikikuombea.
Then I asked her, and why the restlessness?
Na nikamuuliza, kwa nini uko na wasiwasi?
She told me, when you grow up and have your own children, you will understand.
Akaniambia utakapokuwa na upate watoto wako utanielewa.
I couldn't understand.
Mimi singeelewa,
But I understand today that when you are waiting upon the Lord, that word resting in his promises
lakini leo naelewa. Wakati unapomngojea Bwana, hilo neno pumziko katika ahadi zake
is still a very difficult thing for many people.
ni kitu kigumu sana kwa watu wengi.
Because I remember I explained to mom that that day.
Kwa sababu nilimweleza mama hiyo siku, nikamwambia sikiza, wakati unapoomba
I told her, listen, when you pray, you are handing over your issue
unapeana mambo yako
and you let it go.
na unayaachilia.
If after praying, you are still thinking about the issue and getting troubled about it,
Kama baada ya kuomba bado unafikiria, unapata wasiwasi kuliko hilo jambo,
it is the same as handing over a burden and taking it again.
ni kama kupeana mzigo alafu rudi tena uchukue.
Did you ever hear this story of somebody who was given a ride and was carrying a baggage?
Ulisikia hadithi ya mtu ambaye alipewa lift na alikuwa amebeba mzigo mgongoni.
And when She got into the car, still continued carrying the baggage.
Na wakati alipoingia kwenye gari hakuachilia mzigo, aliendelea kuubeba.
That is exactly how many people are doing.
Hivyo ndivyo watu wengi wanafanya.
God, I bring this issue.
Baba, ninaleta huu mzigo, unanisumbua sana, sina nguvu ya kubeba.
It is torturing me too much. I don't have the strength to carry it. Lord, I believe in your power.
Baba, naamini nguvu zako, naamini ahadi zako, najua unanipenda, hebu shughulikia katika jina la Yesu.
I believe in your promises. I know you love me. Take care of it in Jesus' name. But as you come out of your prayer closet,
Lakini unapotoka pahali pako pa maombi, unabeba mzigo wako wewe mwenyewe,
you take it. And God is wondering, what is happening with this, my child?
na Mungu anashindwa, mtoto wangu huyu ni nini?
I thought you handed over the burden.
Yaani si wewe ulinipa mzigo?
You own too much of your problem. You are in love. You are bonded. You don't want to divorce yourself from your problems.
Yaani wewe unapenda shida zako, umeshikamana, wewe ni umekwama na shida zako, hutaki kuziachilia.
The Bible says, cast your burdens unto the Lord, for he cares.
Biblia inasema ya kwamba umpatie, umbwagie, umpe Bwana mizigo yako.
You see, the word cast is throw.
Unajua hilo neno cast, yani hilo neno linamaanisha mrushie,
Have no attachment
usishikamane popote.
with your burden.
Usishikamane, usikwame, achilia, achilia.
Release it. Release it. Stop falling in love with your problems.
Wacha kupenda kuwa na mapenzi na shida zako.
Cast them so that you can be free.
Ziachilie, zibwage, zirushe ili uweze kuwa huru.
When you do that, now you can rest.
Wakati unapofanya hayo, sasa unaweza pata pumziko.
Are you getting it?
Je, unaelewa?
So now you know why you are not resting.
Sasa unajua kwa nini haupati pumziko?
Because you are still wrestling with your burden.
Kwa sababu wewe bado unang'ang'ana na kupiga miereka na shida zako.
Oh me, I learned how to rest.
Mimi nilijifunza jinsi ya kupumzika.
I learned how to rest.
Nilijifunza jinsi ya kupata pumziko.
If I pray for something,
Wakati ninapoombea jambo, mimi ninapumzika na liachilia.
I rest from it. Even if I mention it again,
Hata nikilitaja tena, sio kwa sababu nina wasiwasi,
it is not because I'm anxious. It is because I'm insisting,
ni kwa sababu tu ninasisitiza,
using the violence of faith,
nikitumia vurugu ya imani, lakini sina shida.
but I'm not troubled. Waiting upon the Lord means you are resting in his promise.
Kumngojea Bwana inamaanisha kwamba unapata pumziko katika ahadi zake.
I know some of us have been betrayed so much by people we trusted.
Najua wengi wetu tumebarikiwa na watu ambao tuliwapenda.
And therefore we have a problem trusting God.
Kwa hivyo tuko na shida ya kumwamini Bwana.
We have trauma. We are traumatized.
Yaani sisi tumepitia mambo magumu.
So even God, we are saying, the way he's taking on, just like my uncle, just like my father, just like so and so.
Hata Mungu tuna pia na jicho. Yaani huyu amekawia tu kama baba yangu, ametakawia tu kama fulani.
Today I pray, may you receive rest
Leo naomba upate pumziko katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Let me show you biblical examples of people waiting upon the Lord and what they experienced and what we can learn from them.
Wacha nikuoneshe mifano katika Biblia ya watu waliomngojea Bwana, walichopitia na kile ambacho tunaweza kujifunza.
Most of us, we know about Abraham and Sarah waiting.
Wengi wetu tunamjua kuhusu Abrahamu na Sara wakingojea.
They waited 25 years for Isaac to show up.
Walisubiri miaka 25 Isaka aje.
But you all know, as they waited,
Lakini ulijua walipokuwa wanangojea, Sara akaanza kupatwa na wasiwasi.
Sarah became impatient. And one day, Sarah stood up
Na siku moja Sara akasimama
and spoke with her husband.
na akaongea na mumewe.
And he said, this promise that your God told you,
Akamwambia, hii ahadi Mungu wako alikuambia, mimi niko na ufunuo.
I have a revelation. He didn't mean my womb.
Yaani hakumaanisha tumbo langu la uzazi.
He meant this our house girl.
Alimaanisha tumbo la uzazi la huyu msichana wetu wa kazi.
So my husband, I bless you.
Mume wangu, nakubariki, uko na baraka zangu kupata kijana na msichana wetu anatufanyia kazi, mjakazi wetu.
You have my blessing to get a son with our house girl. Abraham said, amen, madam.
Abrahamu akasema, aha, amina mke wangu.
You know, when you are impatient,
Unajua wakati umechoka kungojea, unaweza kufanya chochote.
you can do anything. I know a lady that was really wanting to get married in church.
Nilijua dada ambaye alitaka sana kuolewa kanisani, akangojea na kungojea.
Waited and waited. The brothers in church were still vibrating in tongues.
Mandugu kanisani kuongea na ndimi mzito, hakuna mtu anamsalimia na kupenda, naweza kukuoa.
Da, ba, ba, ba. Nobody saying, hey, I love you. Hey, I can marry you. So this lady finally decided, I'll just go out there.
Huyu dada akaamua, wacha mimi niende huko huko duniani, hawapotezi wakati,
Out there in the world, they are not wasting time. As long as you have a certain kind of figure,
mradi tu uko na umbo fulani.
they will not even tell you to talk to your parents. They'll just take you straight to their house.
Hata hawataongea na wazazi wako, watakuchukua wakupeleke nyumbani.
And the lady went and got married
Na huyu dada akaenda na akaolewa.
for a few months and then dumped.
Akaolewa miezi michache, alafu akarudi akatupwa.
Impatience will always make you a patient.
Kutokuwa na subira kutakufanya uwe mgonjwa wa kulala mpaka pale utaumia, utaumia.
Utaumia, utaumia. Impatience will make you a patient.
Kutongojea kutakuumiza.
So continue waiting.
Kwa hivyo endelea kungoja.
The good thing I love about our God, even when you are impatient,
Kitu kizuri ambacho napenda na Mungu wetu, hata kama haungojei,
He continues to be patient with us.
anaendelea kuwa na subira na sisi.
When we become faithless, He becomes faithful.
Wakati tunakosa imani, anaendelea kuwa mwaminifu.
He did not break his covenant with Abraham.
Hakuvunja agano lake na Abrahamu.
Hear me.
Hebu nisikize.
Your mistake is not too strong to ruin God's agenda on your life.
Kosa lako halina ushahidi sana ati ahadi ya Mungu haitatimia juu ya maisha yako.
If you can repent and come back to God,
Kama unaweza kutubu na umrejelee Mungu, kosa lako
your mistake is not too strong to destroy God's purpose for your life.
halina nguvu sana kuharibu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Abraham is still the father of faith,
Abrahamu bado ni baba ya imani, hata kama alitenda makosa.
despite his mistake. Sarah is in the hall of faith famous,
Sara bado tunamtaja akiwa mtu wa imani, mama yetu,
although she was impatient.
hata kama alipoteza subira.
Please know that God's promises can be delayed,
Tafadhali jua ya kwamba ahadi za Mungu zinaweza kucheleweshwa, lakini zitakuja kutimia.
but they will come to pass. Well, they will come to pass.
Zitakuja kutimia.
Number two example,
Mfano wa pili, tunamjua Yusufu
we know about Joseph. From Genesis chapter 37 to chapter 50.
kuanzia Mwanzo 37 hadi Mwanzo 50.
He waited he was 17 years
Alikuwa miaka 17
when the Lord started telling him he will be great.
wakati Mungu alipoanza kumwambia utakuwa mkuu.
He would see these dreams.
Alikuwa anaona hizi ndoto, alikuwa na uhakika familia yake itamtegemea.
He was so sure his family will depend on him. He knew he was not going to be a non-entity.
Alijua ya kwamba hatakuwa mtu hohehahe.
He believed God.
Alimwamini Mungu,
But the path that he was taking
lakini njia aliyokuwa anaichukua haikuwa na mwelekeo wote ya kwamba kile Mungu alimuonesha kitakuja kutimia.
had no indication that what God showed him would come to pass. But you all know it still came to pass.
Lakini sote tunajua bado ilitimia,
Although it doesn't appear like what God told you is happening, trust you me, it will come to pass.
hata kama haonekani kama vile Mungu alivyokuambia inatendeka. Endelea kuamini, itakuja kutimia.
Continue waiting upon the Lord.
Endelea kumngojea Bwana.
Number three example
Mfano wa tatu
is David.
ni Daudi.
We know David from 1 Samuel to the book of 1 Samuel 16 to 2 Samuel chapter 5.
Tunajua Daudi kutoka Samueli wa kwanza 16 hadi Samueli wa pili 25.
He waited from the age of 15 years.
Alimsubiri kwa miaka 15.
Can you imagine?
Hebu waza hayo.
He waited from 15 years.
Alingojea kuanzia miaka 15.
He was anointed from 15 years.
Alipakwa mafuta akiwa kwa miaka 15.
And he was told, this oil is because you are the king
Na akaambiwa haya mafuta ni kwa sababu wewe ni mfalme, mfalme wa Israeli.
of Israel. And the next thing we see him
Na jambo lingine tukifuatilia, anarudi katika jangwa
he goes back to the bush with a head that was dripping oil.
akiwa na kichwa ambacho kinatiririka mafuta.
The closest he came to the throne
Kile ambacho aliweza kukaribia ati kiti cha ufalme ni wakati alipokuwa akiongoza ibada.
was as a worship minister. I'm very sure he was looking at that throne.
Naamini alikuwa anaangalia hicho kiti cha ufalme.
I said, I was anointed to sit there.
Anasema nilipakwa mafuta nikae hapo.
And then he would still continue singing.
Alafu tu anaendelea tu kuimba.
Bwana ni mchungaji wangu,
Hadi wangu
sitapungukiwa.
sitapungukiwa kitu.
Are you seeing this picture?
Je, unaona hiyo taswira?
The throne is right before him.
Kiti cha enzi kiko mbele yake,
The opportunity is right before him.
fursa iko mbele yake, alafu anashindwa.
And he's wondering, I was anointed.
Mimi nilipakwa mafuta.
Then after he sings, he was made a messenger.
Alafu baada ya kuimba akafanya kazi yake ni kutumwa.
He would be told, go there,
Anatumwa, anaambiwa enda pale, fanya hii.
do this. The next thing, he was told, you are my armor bearer.
Alafu jambo lingine akaambiwa, wewe ni mbeba silaha wangu, utakuwa unabeba silaha zangu.
You be carrying my armor. Are you seeing this?
Je, unaona hayo?
He waited for 15 years.
Akangojea miaka 15.
Before long, the person that was sitting on his throne,
Baada ya hayo, yule mtu ambaye alikuwa anakalia kiti chake akakuwa mwehu, akakuwa mwendawazimu.
he became a lunatic. And even at that time, he continued waiting.
Hata wakati huo akaendelea kungoja,
He believed God is not a man that he should lie.
akaamini kwamba Mungu sio mwanadamu adanganye.
Oh, receive the strength to wait upon the Lord.
Pokea nguvu ya kumngojea Bwana, endelea kumngojea Bwana.
Continue waiting upon the Lord. And at the right time,
Na wakati mwafaka akakaa katika kile kiti cha enzi.
he sat on that throne. You will still get there.
Bado utafika pale, utafika pale katika jina la Yesu.
You will still get there. In the name of Jesus. You will still get there.
Utafika pale
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I am speaking to someone.
Ninamnenea mtu,
Although it doesn't look like it, God is faithful.
hata kama haonekani iko Mungu ni mwaminifu.
You will still get there.
Ndio utafika pale.
He will answer your prayer.
Atajibu ombi lako, atabingirisha hadithi yako, atabadilisha hadithi yako.
He will roll away your mockery. He will change your story. You will still be lifted.
Bado utainuliwa, machozi yako yatafutwa, utacheka tena,
Your tears will dry. You will laugh again. You will be celebrated again.
utasherehekewa tena.
They will not reject you forever.
Hawatakukataa milele,
They will accept you finally.
watakukubali mwishowe.
You will give a testimony in the name of Jesus.
Utatoa ushuhuda katika jina la Yesu.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Tumpatie Bwana sifa na shangwe.
Number 4 example.
Mfano wa nne,
We all know about Hannah.
tunamjua kuhusu Hana.
Hannah longed for a child, but she was barren for over 12 years.
Hana alitamani mtoto, lakini alikuwa tasa zaidi ya miaka 12.
And she waited.
Alipongojea
She gave double offerings.
akatoa dhabihu mara mbili.
She continued in prayer.
Akaendelea katika maombi, akaendelea katika maombezi,
She continued interceding. She surrendered her desires to God.
akatoa matamanio yake kwa Mungu.
She told God one day, if you give me a son, I will give him back to you.
Akamwambia Mungu, siku moja ukinipa mwana nitakurejeshea.
And you all know, at the right time, God came through.
Na tunajua wakati uliofaa Mungu akaja.
That is why I said this week, those who wait in prayer,
Ndiposa nasema hii, wale ambao wanangojea katika maombi wanapata amani,
they find peace before they find their answers.
wanapata amani kabla wapate jibu lao.
So continue praying, because as you pray, you will find peace.
Endelea kuomba. Unapoendelea kuomba utapata amani.
And then after that, you can get your answers.
Baada ya hayo utapata jibu lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God turn your pain into purpose.
Wacha Mungu abadilishe uchungu wako uwe hatima yako.
Samuel became the one of the greatest prophets.
Samueli akawa nabii aliyejulikana mkuu sana.
While others were getting sons,
Wakati wengine walikuwa wanapata watoto, yule ambaye alimngojea Bwana akapata nabii.
the one who waited upon the Lord got a prophet. While others were getting sons, when others were getting ordinary,
Wakati wengine walikuwa wanapata wana, wakati wengine walikuwa wanapata tu wa kawaida, wanaomngojea Bwana wakapata kilicho kuu zaidi.
those who wait upon the Lord, they got extraordinary. Waiting upon the Lord is not a waste of time.
Kungojea Bwana sio kupoteza wakati.
Number 5 example is the Israelites at the Red Sea.
Ya tano mfano ni Wanaisraeli pale katika bahari ya Shamu.
They waited and they were feeling trapped between Pharaoh's army and the Red Sea.
Walisikia wamekwama katikati ya ami za Farao, ama jeshi la Farao na bahari ya Shamu.
That is in Exodus chapter 14.
Katika Kutoka 14
They were feeling trapped.
walisikia wamekwama, wamefungika.
They thought that would be their graveyard.
Waliona hapo ndipo watazikwa,
They thought that was going to be the end.
wakaona hapo ni mwisho wao.
But God spoke to Moses
Lakini Mungu akamnenea Musa na akamwambia, akasema, simama imara
and he told him, stand still and see the salvation of the Lord.
na uone wokovu wa Bwana.
I am telling someone who has been losing sleep,
Namwambia mtu ambaye amekuwa hapati usingizi,
somebody who is here taking blood pressure pills,
ambaye anachukua dawa za blood pressure, simama wima,
stand still. You will see the salvation of the Lord.
utaona wokovu wa Bwana.
God is going to help you.
Mungu atakusaidia.
Although the children of Israel, they thought that that was their end,
Hata kama Wanaisraeli waliona ya kwamba mwisho wao umefika, ikakuwa ushuhuda mkubwa
it became a great testimony as the Red Sea parted.
mpaka wakati bahari la Shamu lilipofunguka na hapapo hapakuwa na njia, Mungu akatengeneza njia.
And where there was not a way, God made a way. I don't know what it is you are going through.
Sijui ni nini unapitia, wacha Mungu akutengenezee njia.
May God make a way for you. May God make a way for you.
Wacha Mungu akutengenezee njia.
May God give you a solution.
Wacha Mungu akupe suluhisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, sometimes waiting upon the Lord looks like standing still.
Unajua wakati mwingine kumngojea Bwana ni kama kusimama wima tu.
It's like nothing is happening.
Ni kama hakuna chochote kinaendelea.
It's like it's a weakness.
Ni kama ni udhaifu fulani.
You believe in action.
Yaani wewe unataka matendo.
You cannot wait.
Hauwezi kungoja.
You cannot stand still.
Hauwezi kusimama imara.
But hear the word of the Lord.
Lakini sikiza neno la Bwana.
As you wait upon the Lord, in that stillness, God is still working.
Unapomngojea Bwana katika huo utulivu, Mungu bado anafanya kazi.
Remember, he does not sleep. He does not slumber.
Kumbuka, halali wala hasinzii.
Our God does not take a holiday.
Mungu haendi katika likizo, bado anafanya kazi.
He is still working. Soon it shall be well with you.
Hivi karibuni itakuwa vyema nawe.
Celebrate Jesus in this place.
Hebu tumsherekee Yesu hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 6 example
Sita, mfano wa sita
is the example of Simeon and Anna.
ni mfano wa Simeoni na Ana
In the book of Luke chapter 2,
katika kitabu cha Luka 2
from verse 25 to 38.
mstari wa 25 hadi 38.
They were both waiting for the coming of the Messiah.
Walikuwa wanamsubiri Mesaya aje.
For many years they lived in expectation.
Kwa miaka mingi walikaa katika tarajio,
They worshipped and fasted and prayed in the temple.
wakaomba, wakafunga na kufanya maombezi katika hekalu.
They were wondering, what is going to happen?
Walikuwa wanashindwa kitafanyikaje.
One day Simeon made a prayer.
Wakati mmoja Simeoni akafanya ombi,
He said, I've waited too much.
akasema, nimengojea sana, mimi niko tayari kufa.
I'm ready to die. It doesn't seem you are going to answer my prayer.
Inaonekana kama haujibu maombi yangu, nimekuwa mzee na haujibu maombi yangu, wacha nife.
I've grown old and you're not answering my prayer. Let me die.
The Lord spoke to him.
Mungu akamnenea akamwambia, ebu haufi
He told him, listen, you will not die until your prayer is answered.
mpaka ombi lako lijibiwe.
And God made sure Simeon met the Messiah.
Na Mungu akahakikisha Simeoni alipatana na Mesia.
I want to speak one more time to you.
Nataka kunena kwako mara nyingine moja.
Though your waiting appears too long,
Hata kama kungoja kwako kunakaa kumekaa, Mungu bado atajibu ombi lako.
our God will still answer your prayer. Our God will still show up.
Mungu bado atatokea.
God will fulfill his words over your life.
Mungu atatimiza maneno yake juu ya maisha yako.
Your sacrifice in the Lord is not in vain.
Dhabihu yako katika Bwana sio bure.
Your dedication to God is not in vain.
Kujitolea kwako katika Mungu sio bure.
Every tear you shed in the altar,
Kila chozi ulilomwaga katika madhabahu itatoa mazao.
it shall produce. Every seed you have sown, it will produce a hundredfold.
Kila mbegu uliyopanda itatoa mara 100.
And this God will answer your prayer.
Na huyu Mungu atajibu ombi lako.
You believe that? Say hallelujah.
Unaamini hayo? Sema haleluya.
And lastly but not least, Jesus Christ also waited.
Mwisho, Yesu Kristo pia alingojea.
From the book of Luke chapter 3 to chapter 4,
Luka 3-4,
he waited until he was 30 years
alingoja mpaka akafika miaka 30
so that he can begin to move in his ministry.
ili aanze kutembea katika huduma yake.
He waited and waited.
Alingoja na kungoja,
He lived in submission.
akakaa katika unyenyekevu, akaendelea katika kutii.
He continued in obedience. He believed in God's perfect timing.
Aliamini wakati mwafaka wa Mungu, lakini bado alikuwa mwana wa Mungu.
Yet he was the Son of God. He waited for divine timing.
Akangojea wakati wa Mungu,
He continued to prepare in hiding.
akaendelea kujitayarisha akiwa amejificha.
And some of you, listen to me, you are being prepared in hiding.
Na wengine wenu, hebu nisikizeni, unatayarishwa katika maficho.
When you begin to show up in your business, they'll be surprised.
Wakati utakapotokelezea katika biashara yako, watashangaa.
Right now, you've been doing very small businesses.
Wakati huu umekuwa ukifanya biashara ndogo ndogo,
You don't even seem to be going anywhere.
hata huonekani kama unaenda pahali popote.
I mean, even the money you put in your Loop account or your bank account,
Hata zile pesa unazohifadhi katika benki, unatuma tu mia, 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 mamia, unatuma kitu kidogo.
you send hundreds, hundreds. You send very little. Some of you are not even happy with the offerings you give.
Wengine hata mfurahi na ile sadaka mnayotoa, unatoa kidogo sana.
You give too little. You'd like to give more offerings.
Ungependa kutoa sadaka zaidi na unangojea hayo yatendeke.
And you are waiting for that to happen. I have a word for you.
Niko na neno kwako.
As you continue waiting and staying faithful, this our God, He is the maker of great.
Unapoendelea kungojea na kuwa mwaminifu, huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya wakuu.
He is the one that makes great people.
Ni yeye anayefanya watu wakuu.
He is the one that opens great doors.
Ni yeye ambaye anafungua milango mikubwa.
I pray for you.
Ninakuombea,
May you see the result of your faith.
wacha uone matokeo ya imani yako.
Jesus was not celebrated at 20 years.
Yesu hakusherehekewa akiwa miaka 20
He was not celebrated at 25.
wala katika miaka 25.
It was until 30 years
Ni mpaka alipofika miaka 30
that people began wondering,
watu wakaanza kushangaa.
this is a son of a carpenter.
Yaani huyu si ni mwana wa seremala?
We know his brothers.
Tunajua ndugu zake, tunajua wazazi wake.
We know his parents. Where is he getting this wisdom?
Ye anatoa wapi huduma hii?
Where is he getting this authority?
Anatoa wapi haiba hii?
They did not know God was preparing him behind the scenes.
Hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa anamtengeneza mafichoni.
And some of you, you are being prepared in difficulty.
Na wengine wenu mnatengenezwa katika shida.
You know, in this kingdom, crisis
Katika huu ufalme mambo mazito.
is the raw materials that God uses to prepare his vessels.
Mambo mazito ndiyo Mungu hutumia kutengeneza vyombo vyake.
So there's nothing wrong with you.
Kwa hivyo hakuna kitu kibaya na wewe.
You are just being prepared.
Yaani wewe unatayarishwa tu.
You are in God's workshop.
Uko katika workshop ya Mungu.
That is why you are beaten right, left, and center.
Ndiposa unachapwa kulia Kushoto, katikati, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu.
Because you are a special individual. Wait thou upon the Lord.
Endelea kumsubiri Bwana.
Because in his time, he will make all things beautiful.
Katika wakati wake atafanya mambo yote yawe bora.
You will become a celebration.
Utakuwa sherehekeo,
You are going to achieve your vision.
utatimiza maono yako.
You will one day be honored.
Siku moja utaheshimika.
Hallelujah.
Hallelujah.
I took quite a while
Nilichukua muda
believing God that one day I will wear a new dress.
nikiamini Mungu ya kwamba siku moja nitavaa vazi mpya.
After I married Pastor Grace, for 3 years, I was unable to buy any clothes
Baada ya kumuoa Pastor Grace miaka 3 sikuweza kununua nguo yoyote.
for her.
Sikuweza kumnunulia yeye nguo.
She continued using everything she came with.
Aliendelea kutumia nguo ambazo alikuja nazo.
And I would tell her, one day, I will take you to a boutique.
Na ningemwambia siku moja nitakupeleka boutique, alafu nitakuchagua, chagua kile unataka.
And I will tell you, select whatever you want. It took a while, but it happened.
Ilichukua muda lakini ikatendeka.
It took a while, but it happened.
Ikachukua muda ikatendeka.
As I was carrying her on a borrowed bicycle,
Nilipokuwa nambeba na baiskeli ambayo tulikuwa tumeazima, nilimwambia siku moja nitakuwa na kuendesha kwa gari letu wenyewe.
I would tell her, one day, I'll be driving you in our own car. It took a while, but she still got her own car.
Ilichukua muda lakini alipata gari lake mwenyewe.
I drove her in our own car.
Nikamwendesha bado kwa gari letu.
Hear the word of God.
Hebu sikiza neno la Mungu.
It is true, it has taken a while.
Ni kweli imechukua muda, haimaanishi kwamba haitatendeka.
It doesn't mean it will not happen. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
It will happen.
Itatendeka.
Some of you have been engaged to be married.
Kuna wengine wetu wameposwa waolewe.
You saw your wedding.
Yaani wewe umeona harusi yako, ukaona ile nguo nyeupe ambayo ni kubwa ndefu,
You saw that white flowing gown. You saw a four-layered cake.
ukaona keki ambayo ina ghorofa 4,
You even selected the song for entering.
hata ukachagua ule wimbo wa kuingia,
You even probably brainstormed a few moves that you will pull during that day.
hata ukaangalia vile utakavyonengua viungo.
And before long, the brother was nowhere.
Lakini baada ya hayo huyo ndugu kahepa shwa, huyo dada akaenda, ukaumizwa, ukalia, ukajidharau,
Or the sister was nowhere. You got hurt. You shed tears. You hated yourself. You questioned what is wrong with you.
ukajiuliza ni nini kibaya na mimi.
I want you to know that was just an event.
Nataka ujue hiyo ilikuwa tu tukio, sio mwisho.
It is not the end. As you continue waiting upon the Lord, it will still happen.
Unapoendelea kumngojea Bwana bado itatendeka.
There is another one for you.
Kuna mwingine kwa ajili yako.
Continue waiting upon the Lord.
Endelea kumngojea Bwana, endelea kumtumikia Bwana, endelea kuwa mwaminifu.
Continue serving God. Continue being faithful. He will give you the right individual.
Atakupa yule ambaye anakufaa.
Hallelujah.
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 Celebrate Jesus in this place.
Tumsherekee Bwana.
So waiting upon the Lord
Kwa hivyo kumngojea Bwana
is not wasting time.
sio kupoteza wakati.
Waiting time is not wasting time.
Wakati wa kungojea sio wakati unaopotea.
It's preparation time.
Ni wakati wa kutayarishwa.
It is growing time.
Ni wakati wa kukua.
It is a moment of being organized for great things.
Ni wakati wa kutayarishwa kwa mambo makuu.
Today I have a prayer for you
Leo niko na ombi kwako,
whose weight has become a weight.
ambao wewe umengojea ukawa mzigo.
You feel it's too much.
Unahisi imekuwa sana mzito.
You are feeling you have waited long enough.
Unaona umengojea kutosha.
It is not wrong to tell God, God, I have no strength to wait anymore.
Sio vibaya kumwambia Mungu, Mungu mimi nimechoka.
It's okay to let the Lord know that you are running out of waiting juice.
Ni vyema kumwambia Bwana, kumweleza ya kwamba wewe umengojea mpaka ile hamu imeisha.
Everybody stand up. Everybody stand up. I know this God.
Namjua huyu Mungu
He knows what you cannot tell us.
anajua kile ambacho huwezi ukatuambia.
He knows the pain in your heart.
Anajua uchungu katika moyo wako.
He knows the frustration that you cannot tell people.
Anajua mambo ambayo amekuweka chini.
He understands you.
Anakuelewa.
And today, I am praying that he will give you a hug.
Na leo ninaomba ya kwamba atakukumbatia.
I'm praying he will lay his hand on you.
Naomba ya kwamba atakuwekelea mkono.
I'm praying that he will release Something to encourage you.
Naomba ya kwamba ataachilia kitu cha kukutia moyo.
Just lift up your hands to God this morning.
Inua mikono kwa Bwana.
Just lift up your hands before God.
Inua mikono kwa Bwana.
Thank you, Holy Spirit. Can you just open your mouth and just begin to talk to the Lord?
Endelea kumuongelesha Bwana.
Just talk to the Lord. I'm very sure you have something to tell him.
Endelea kumnenea Bwana. Najua una kitu cha kumwambia.
You cannot give up now.
Hauwezi kukata tamaa.
You cannot give up now.
Hauwezi kukata tamaa sasa.
This is not the year you are going to fail.
Sio muda wa kufeli.
This is not the year you are going to backslide.
Sio mwaka wa kurudi nyuma huu.
This is not the year you will give up prayer.
Sio mwaka wa kukata tamaa katika maombi.
This is not the year you will stop giving offerings.
Sio mwaka wa kukosa kuendelea kutoa sadaka.
This is not the year you will refuse going to church.
Huu sio mwaka wa kukataa kwenda kanisa tena.
You will not live in doubt.
Hautakaa tena katika shaka.
God is going to show up.
Mungu atatokelezea.
Father, I pray, do something.
Baba, naomba fanya kitu.
Do something, oh God, that your people may not tire.
Tenda tendo Bwana, ili watu wako wasichoke, watu wako wajue ya kwamba bado umeshikilia zamu katika jina la Yesu.
That your people may know that you are still on duty. In the name of Jesus. Are you praying? Continue praying.
Je, unaendelea kuomba?
Do something wonderful in this.
In my life, something wonderful in my life, something wonderful in my life.
Something wonderful in my life. Oh Lord, do something wonderful in my life. Something wonderful in my life. Something wonderful in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something special in my life. Something special in my life. Something special in my life. Oh Lord, something special in my life. Something special in my life. Something good, something good in my life. Oh Lord.
All right. Lift up your hands.
Tuinue mikono.
Father, I pray in this very month of waiting upon you,
Baba, naomba katika huu mwezi wa kukungojea,
release proofs
achilia ushuhuda,
that, Lord, you've been hearing the prayers of your people.
ushahidi ya kwamba umekuwa ukisikia maombi ya watu wako.
Turn that story.
Geuza hiyo hadithi,
Roll away that burden.
bingirisha na utoe huo mzigo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, open that door.
Fungua huo mlango, achilia ile fursa, fanya ule muujiza
Release that opportunity. Work that miracle, Lord. In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Say a louder amen.
Sema amina kubwa, amina kubwa.
Say a louder amen. And give the Lord a mighty hand of praise.
Tumpatie Bwana sifa na shangwe.
He will do it for you.
Atatenda kwako,
He will do it for us. He will do it for me.
atatutendea, atanitendea
In Jesus' wonderful name.
katika jina kuu la Yesu.
Give the Lord another hand of appreciation.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen. We have come to the end of our service today.
Tumefika mwisho wa ibada yetu siku ya leo.
Remember, this Saturday we have a special Women on Guard conference.
Aha, kumbuka Jumamosi hii tuko na Women on Guard Conference.
For every lady, every woman,
Kwa kila dada, kila mama umekaribishwa.
you are welcome. Please bring me a friend.
Tafadhali Leta rafiki, leta jirani,
Bring a neighbor. Invite a colleague.
leta ambaye mnafanya kazi naye,
And let's enjoy that moment together.
na wacha tufurahie huo wakati pamoja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you so much. Surely,
Asante sana. Goodness and mercy.
you can tell somebody that.